Bana, tupo tena kwenye mjadala kama kawaida. Balaa linaendelea, mizengwe, nongwa, majungu yanaendelea kama kawaida, lakini leo mada yetu ya kwanza hapa, sawa eh? Mi binafsi kuna kitu kinanikera na kuna kitu ambacho sikiamini, lakini mimi nani, wadau wapo hapa, wao ndio wenye mamlaka ya kudiskasi hilo jambo, sababu mpira wote wanao wananchi, na hao ndio wenye matatizo, na hao ndio wanaongeaga hayo mambo. Swala la rushwa kwa wachezaji, kwa mfano Simba kala tano, lakini Chama kauza mechi, Aishi kauza mechi, Kapombe kauza mechi na Shabalala sijui wachezaji watano. Swali langu tuachane na hizi timu sijui za Mtibwa sijui nani nani, Simba, Yanga na Azam, hizi ndio timu zetu kubwa na ndio timu ambazo wanachukua mishahara mikubwa. Je, ni kweli kuna rushwa, wachezaji wanauza mechi? Miraji ndio anza hiyo Miraji. Ni kweli biashara ya mechi, yani mtu anachukua hela kwa timu nyingine ili asifunge goli au asababishe penati? Mi binafsi mimi akili yangu hainipi. Tunaanza na Miraji. Kila mtu ataongea hapa kwenye mada hiyo. Kwanza, ni kweli kuna biashara ya kuuza mechi kwa mchezaji? Mtu anachukua mshahara milioni 20, milioni 15 na posho bonus kila timu ikishinda. Simba, Yanga na Azam kwa mwezi mzima anaweza mwezi mzima akashinda mechi zote, kila mechi akishinda 300,000, 200,000. Mechi anauza bei gani? Anapewa bei gani? Mbona sayansi haiji hapa? Miraji, endelea.
Hilo jambo mimi naliamini kwa sababu ukisikiliza maneno ya wachezaji wetu wanapoondoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani katika hizi interview zao, ukisikiliza wadau wenzetu wa soka, umeona tunapozungumzia soka letu la kijiweni, unakuta wapo karibu na viongozi, wapo karibu na wachezaji.
Godizo bingwa.
Ukisikiliza na baadhi ya maneno ya viongozi, aidha pale wanapotoka madarakani kwa heri au kwa shari, ukija kutulia sana, hilo jambo naliona la kweli. Mfano mdogo na kutolea, kaisikiliza interview ya Prince Dube, alizungumzia kuhusu Azam. Kuna baadhi ya viongozi wanapenda haya machama mawili, si unanielewa? Sasa kama viongozi wanapenda haya machama mawili, ukija kutulia kiundani, maana yake kuna baadhi mpaka wachezaji wanajua kabisa huyu Juma ni Simba. Kama mimi ni Simba naweza nikamtumia kama bwana, leo Juma usipige 100% ili chama letu hili tupate furaha, hapa tupo kazini, lakini baada ya kazi kuna maisha ya mtaani, maanake furaha iendelee. Ukisikiliza vizuri interview ya nani? Ya Prince Dube.
Ya. Lakini Dube ujue sasa hivi anaongea kwa script eh?
Nisikilize Dodi, kaitafute ile ya mwanzo.
Sawa.
Ukienda kwenye maskani zetu sisi Yanga tunamfunga goli 4. Azam Federation kabla lijabadilika kuja FA CRDB, Benjamin Mkapa, watu wakawamuelewi Bernard Morrison kitu alikuwa anachokifanya pale uwanjani, watu wakawamuelewi Shishimbi, watu wakamuelewi Kevin Yondani, watu wakamuelewi Juma Abduli. Watu walitumia kauli ya maduka, na tafsiri ya maduka maana yake ni watu ambao wananunuliwa. Hiyo vijiweni hiyo.
Ndio.
Ukienda sasa kwa viongozi wetu, katafute interview alikuwa anaondoka Meta Chamnata, alikuwa anaondoka Yanga, ile mechi Yanga na Suluhu na Costi. Kamsikilize Mshindo Msolla alikuwa anaongea nini? Shasoma.
Ndio.
Kuna kauli alitoa, yani kuashiria kama Meta Chamnata duka.
Mimi napewa mshahara milioni 10 kwa mwezi. Rushwa ninayopewa ili nisifunge goli bei gani? Ndio maswali yangu. Yaani mimi nimebaki sana kwenye sayansi kuliko kwenye uhalisia wa kijiweni. Napokea milioni 10 kwa mwezi. Bei gani napewa mimi? Maana tunauza mechi tu kwa wachezaji wanne. Wote wa milioni 20, milioni 17 mshahara, milioni 12.
Bei gani umetupa hawa? Yaani bei gani? Milioni 100. Sasa milioni 100 nyumbani kwao na wao vipi ndani? Kaa ongea hapo. Hii maiki ya Miraji tu. Simama ongea hapo. Jibu. Na bwana utaenda kutoa. Umeelewa point yangu eh?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ametupa nguvu, ametupa afya na ametupa kila kitu. Swali ambalo amelipelekeza ndugu yangu Dodi au hoja ni hoja ya rushwa. Rushwa katika football. Rushwa ipo katika nyanja pana sana. Lakini yeye amezungumza ipo au haipo. Mimi binafsi naweza nikakubali kwamba rushwa ipo. Kwa nini? Kwanza natoa ushahidi. Shiriki na ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU pamoja na shirikisho la soka Tanzania TFF, hao wote walikwenda kuungana kuhakikisha kwenda kuzuia nini?
Rushwa.
Kwa hiyo mpaka hapa tunaamini kwamba rushwa ipo. Sawa bwana Jamali, eh?
Ndio.
Mpaka hapa tunaamini rushwa ipo. Kitendo cha hizi taasisi kubwa kwenda kuungana kwa kutaka kwenda kukemea ama kutaka kuzuia kwamba rushwa istopu, kwanza tunapata uhakika wa rushwa ipo. Lakini nikirudi kwenye mpira ambao timu zetu zipo, baadhi ya timu zinalalamika swala la rushwa. Moja ikiwepo taasisi ya Simba Sport Club. Taasisi ya Simba Sport Club pengine sijajua uongozi wao wanaupeleka vipi, lakini wana tabia ya kuwashutumu wachezaji wao hadharani. Nilipata kumsikia kiongozi mmoja anasema, nafikiri ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, si hii mechi ya tano, kuna mechi ilimalizika, yule kiongozi akasema, kwa nini Chama ikicheza na Simba na Yanga haonyeshi kiwango chake? Huyu ni kiongozi mkubwa kabisa ngazi za juu katika Simba Sport Club.
Ya. Naikumbuka kauli.
Sentensi hii inaashiria na inatuaminisha kwamba rushwa ipo. Lakini ndugu yangu Dodi amesema mchezaji analipwa milioni 20 per month.
Haya.
Atachukua rushwa ya shilingi ngapi ili kwenda kuihujumu timu? Nikwambie ndugu yangu Dodi, pesa haina wingi, pesa haina udogo.
Dosa anza akachukua laki.
Pesa haina wingi, pesa haina nini?
Udogo.
Udogo. Ukichukua hata shilingi 10, sisi tunahesabu hii ni rushwa kwenye football.
Rushwa kwenye mpira wetu hizi timu tatu. Ipo kweli au propaganda? Dosa eh? Dosa. Dosa. Rushwa. Ehe.
Kwanza kabisa nashukuru kuwepo kwa Azam TV mahali hapa.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Isaac John. Twende moja kwa moja kwenye hoja yetu.
Isaac
John, swala la rushwa mpirani.
Joni. Joni. Hivi Joni ni hivi eh?
Nikianza na swala la rushwa mpirani, kwanza naamini kwamba kweli rushwa ipo.
Jina la Joni gumu.
Rushwa ipo.
Ha? Kitambaa kipo.
Leo umekuwa kama kisugu.
Nimekuwa kama kisugu. Aha.
Kwanza naamini kwamba rushwa ipo mpirani. Na kama alivyotoka kuongea ndugu yangu Dosi kwamba rushwa ipo, ni kweli rushwa ipo. Na ndio maana vyombo hivyo vipo, taasisi ya kuzuia rushwa ili kuweza kuziba mianya hiyo. Sasa rushwa inafanyika kwa namna gani?
Ah.
Ujue mchezaji anaweza kaa anachukua milioni 50, milioni 20 analipwa mshahara. Lakini kama analipwa milioni 20, mchezaji huyu unaweza ukaja ukamshawishi ukampa swala la rushwa.
Bei gani?
Kwa sababu rushwa ndio nakuja sasa mimi na dozi Dodi nakuja kwamba rushwa kwanza ni tabia.
Mada bei gani mtu bei gani unampa? Eh.
Yaani mtu mpaka kwenda kumpa rushwa, rushwa ni tabia.
Sio kiwango cha fedha.
Ndio sio kiwango cha fedha.
Hapo sawa.
Sawa, kwamba rushwa yule unaye kwenda kumshawishi. Kwa mfano niko hapa na ndugu yangu na Sola Umilaji. Wachezaji wanajuana na wanafahamiana, nao viongozi Wa hivi vilabu wanafahamiana. Wapo wanajua si tuingie tupige. Unaweza ukawa na Solo anachukua milioni 20, lakini hapo hapo naweza nikaingia nikapiga hapo kwa rushwa shilingi milioni 1 tu, kwa sababu tayari nakuwa namjua na Solo, mshahara wake naujua, lakini nikaingia kwa sababu najua madhaifu yake. Sasa rushwa inakuwa na pande mbili, kwa maana ya kwamba mtu anayepokea na yule anayetoa. Kwa hiyo watu hao wanakaa wanatengeneza. Kwa hiyo huyu ninayemwendea mimi kumpa swala la rushwa, na tayari nakuwa nimeshajua madhaifu yake, haijalishi mshahara ninao anaopewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi najua hata huyu akipewa 100,000 tayari atachukua tu hilo swala la rushwa, haijalishi mshahara wake, anachukua tu.
Ndio.
Kwa hiyo rushwa lipo bila kujalisha mishahara ya hawa wachezaji.
Sawa. Ni baraka chini. Bana. Nenda hapo. Haya masuala ya kulaumu masuala ya rushwa haya wakati mnapigwa goli 5. Sawa eh? Kelele zikaanza kwamba kuna wachezaji fulani wameuza. Lakini sasa maajabu, wale wale mnaowalaumu wamekula rushwa, mkawatuma tena wakafanya kazi mechi na Namungo.
Kwanza
Umeelewa? Subiri kwanza. Mimi ushaniambia mimi nimekula rushwa, lakini mimi tena ukaniambia niende kazini. Kazi naifanya. Kazi naweza nikaifanya. Ubingwa umeukosa wewe mwenyewe, endelea ehe.
kwa jina naitwa Ayubu Saidi,
Wanasema wewe sio Azam.
ni shabiki wa Azam FC.
Hawataki watu.
Kama wataki ni wao, mimi ni shabiki wa Azam FC.
Aha.
Sawa? Mimi nasema rushwa mimi kwenye mpira siamini na haipo.
Sawa. Sawa sawa.
Kwani nimekwambia siamini na haipo?
Aha.
Yanga alifungwa na EF.
Ndio.
Uongozi wa EF wana hela gani ya kuwapa rushwa Yanga ifungwe? Manchester United ilifungwa na Liverpool 7.
7.
Walichukua Manchester United begani wakafungwa na Liverpool goli 7.
Huko Ulaya achana nao. EF na Yanga.
Umeelewa? Kikubwa ni hivi, umeelewa? Pale timu yako inapozidiwa uwezo na timu pinzani ndipo yanaanza maneno ya rushwa.
Mwache utajibu. Kwa hiyo rushwa hakuna.
Kwenye mpira rushwa ni mambo ya kuzuazua baada ya timu kuzidiwa uwezo.
Ni mambo kuzuazua tu. Nimependa. Umetoa nondo. Mjibu Godi, nenda pale kwenye maiki. Nenda pale. We kabla Godi kabla hujaongea. Ehe, bwana mjibu huyu.
Nataka nimweke sawa kwa mfano kwa Manchester United.
Nini? Semaje? Unasema?
Tuendelee nani?
Wewe endelea tu. Wewe endelea mjibu. Unasema? Sijakusikia.
Endelea Miraji.
Sijakusikia. Kweli mmefanya makosa watu vijana.
Dodi huyo anatupoteza, Dodi huyo mwache bwana.
Hebu jibu.
Nataka nimjibu huyu kuhusu mfano aliotoa Manchester United na Liverpool. Manchester United kufungwa goli 7, ukamwambia uko Ulaya tuachane. Kwanza ndio namwambia uko Ulaya ndio kunaongoza kwenye rushwa. Kwanza nataka nimrekebishe, huyu unaonekana mpira kapenda juzi. Ushanielewa eh?
Aha.
Juventus ya Pavel Nedved,
Bana mpira umependa juzi kasema Miraji.
Juventus ya Lilian Thuram ilinyang'anywa ubingwa mara 3 mfululizo. Yaani ubingwa kama uliochukua Yanga usema mara 3 mfululizo.
Ndio.
Alikuja kunyang'anywa kwa sababu ya kashfa ya rushwa na akashushwa daraja.
Mpaka daraja ya pili kapelekwa.
Siona? Rais wa Ulaya Platini alitoa madarakani kwa sababu ya rushwa, ananunua kula. Blatter, rais wa dunia, alitolewa madarakani kwa sababu ananunua kula. Mtoto mdogo huyu kwenye mpira.
Tulia. Tulia tulia dosa. Tulia tulia. Mpe.
Rushwa Ulaya ipo kwenye viongozi mpaka kwenye timu. Mfano mdogo na kutolea juzi, kuna mchezaji kafungiwa wa AC Milan.
Mpe mic.
Ye rushwa yake alipeleka kwenye kubeti. Anabeti, anafika uwanjani, anajipa matokeo kutokana na mkeka wake. Ulaya unaweza ukabeti kwa kadi nyekundu. Anaenda kuchukua kadi nyekundu. Mpira kapenda juzi. Ndio maana anashangilia Azam afu hataki kutaja timu yake.
Sikiliza vizuri bwana Dodi.
Nakusikiliza.
Hivi vilabu vikubwa wanapotaka kufanya jambo lao hawashindwi. Yaani iwe Azam, iwe Simba, iwe Yanga. Wakisema leo EF anakufa, EF atakufa.
Kwa maana huwezi kukompea mchezaji anayepata malisho Ihefu ukamkompea na mchezaji anayepata malisho Yanga. Haya yametokea kwa wachezaji wengi na shutuma ni nyingi. Nikikumbuka kwenye miaka ya 90 mpaka miaka ya 2000, hata Simba hawa kwenye eneo lao la kushuka daraja, kipindi ambacho Simba walikuwa wanakaribia kushuka daraja. Ngapi? Nashukuru Bwana Dosa.
Wewe endelea kuongea Godi.
Kulitoka na shutuma kubwa kweli kweli ya viongozi wa Simba kutumika kwenye rushwa kwa ajili ya kuibakiza timu yao ligi kuu. Lakini kwa sasa hivi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye serikali yake, kumetupiwa jicho kubwa sana kwenye mpira wetu. Naona kumepungua ile rushwa ya zamani. Sasa hivi watu wanawekeza sana kwenye quality. Lakini inapotokea udhaifu wa timu kukosa matokeo, basi kimbilio linakimbilia pale kwenye rushwa, lakini majibu yanakuwa hayapatikani 100%. Yaani majibu yanakuwa hayapatikani. Hilo limetokea kwa Simba mechi zote mbili, na hata kabla mechi ya dabi ya tuliwapiga chuma mbili kujumlisha kwa goli 7, kulianza tetesi kabla ya mechi kwamba kuna viongozi wa Simba wamewafuata wachezaji wa Yanga wanataka kuwatia milungula ili mabwana wakubwa wajiweke sawa kupata alama 3. Baada ule mzigo kushtukiwa, posti zikaanza kwa afisa habari wa zamani wa Young Africans Haji Sunday Manara kwamba tunaziona tetesi zenu, simu zenu na meseji zenu kwa wachezaji wetu, taarifa tunazo, msijichanganye, tutawapigisha shoti. Kwa maana ile ilikuwa ni rushwa. Sasa kwa sababu serikali iko macho, rushwa mimi naamini kwenye hivi vilabu vikubwa vitatu, yani mpaka ukiona imekubalika, basi huyo mchezaji ana maaba kaka
Sasa Mwamnyeto nampa bei gani? Huyu bwana lakini kasema rushwa haihusiani na kiwango.
kabisa. Dosa kaeka sawa sawa, yani rushwa haina kiwango. Rushwa ni asili, lakini rushwa kwenye mpira ipo.
Nataka niongee dakika moja.
Godi, nimekuelewa vizuri.
Mimi dakika moja.
Njoo kaya hapa Godi, mada leo ziko nyingi. Bana, ngoja twende break kidogo manake mjadala hapa ushakuwa mzito. Sawa? Mjadala ushakuwa mzito wa rushwa. Kuna mtu mmoja peke yake ndo kagoma kwamba rushwa kwenye mpira wetu hamna. Lakini waliobakia wote wamesema rushwa ipo, kwa sababu rushwa ni asili tu ya mtu. Hata mtu mpe milioni 100 kwa mwezi, anaanza kachukua rushwa shilingi 10,000, kwa sababu kila mtu ana asili yake. Kwa kuwa wengi wamesema hivyo, huu mjadala tunafunga. Mjadala unaokuja sasa, marefa yetu wanajua hawajui, au wanafanya makusudi? Bana, tumerudi tena kwenye majungu, kwenye fitna, kwenye mizengwe. Mada, marefa yetu wanajua hawajui? Maana yake tusije tukamlaumu mtu kitu kumbe mtu hajui. Yaani apewe lawama mtu anayestahili. Marefa wanajua hawajui?
Naitwa Nasolo Kipuli. Marefa wetu wanajua, ila wanachezesha makusudi.
Uendelea. Waendelea tu, mimi naendelea shughuli zangu.
Wanachezesha makusudi kwa sababu marefa ukitaka wanajua hawajui, angalia wakichezesha hizi timu ndogo. Nyingi sana unawakuta hapo sahihi. Ila wakija kuchezesha timu kubwa ndio marefa wetu wanapokuwa mtihani. Kwa hiyo maana yake tukizungumza marefa yetu, kwa hiyo pamoja na marefa yetu nao vile vile wapo kwenye rushwa. Na ndio maana wanauharibu sana mpira wetu, na mpaka mimi leo ukiniambia sisi tupo watu watano mimi sikubali. Ligi yetu ikiwa watano kwa mimi sikubali.
Hiyo mada inaingia kwenye mada ya kwanza, japokuwa kwangu mimi ningependa niwatetee kwa sababu marefa yetu wanajitahidi sana. Umeona baba, ukiangalia nafasi aliyopata Arajiga sasa hivi ni moja ya nafasi ya kujivunia, na ukiangalia ni Mtanzania. Marefa wajui wanajua, ni kutokana na kutafsiri sheria 17 ambazo zipo. Sasa kuna hii sheria ya goal line technology ambayo ukiangalia inasumbua hata wenzetu wa nani wa nje huko. Tukiangalia Yanga goli ambayo tulizulumiwa na Mamelodi Sundowns, refarii hakuwa wa ndani, alikuwa wa nje. Ukiangalia ni mfumo wa goal line technology. Kwa hiyo kwetu sisi kuna vifaa ambavyo hatuna, umeona bana, vingeweza kuwasaidia Kwa sababu hata wao vinawasaidia bado wanatoa majibu au matokeo au ripoti ya ukakasi. Kwa hiyo kwetu sisi kama marefari wangekuwa wamepata hivyo vifaa basi wangekuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwangu mimi marefa wanajua na ni wa kuwapa motisha na ni wa kuongoza katika wanachokiamini na kutafsiri sheria 17 ili wafike hatua ambayo inatakiwa kama kuchaguliwa CAF na FIFA.
Wanajua mechi ya Simba na Kitayosce mpira umeingia ndani mita 3 ule.
Unasema?
Simba na Tabora mpira umeingia ndani mita 3.
Ndio hiyo sasa, ndio maana nimekuambia kwenye mada ya rushwa inaingia hapo. Umeona bana, lakini kuna zingine wanajitahidi. Ndio maana nikakwambia kama tungekuwa tumewapa vifaa kama wenzetu walikuwa navyo, wangefika mbali zaidi ya hapa. Lakini kwa asilimia kubwa wanajua.
Sawa. Ngoja kwanza, subiri kwanza. Sasa tunakuja sasa mada ya kuvurugana sasa. Hapa mimi hapa nimechora hapa. Nimekuja kugundua kitu kimoja. Ligi ya Tanzania mechi ni 4 tu. Sawa eh? Mechi 4 ukishinda 80% unaweza ukawa bingwa. Na research niliyoifanya na hisi nimefanikiwa. Huu mwaka Simba alikuwa bingwa. Ukiangalia Simba na Yanga mechi ilikuwa 1-1, maana yake Simba alichukua pointi 1, sio hivyo? Simba akashinda 1-0. Kwa hiyo maana yake Simba alichukua pointi 4 kwa Yanga.
Yeah.
Mechi inayofuata Azam na Simba ilikuwa 0-0. Mechi inayokuja Simba alishinda 1-0. Kwa hiyo maana yake pointi 4 za hapa Simba na pointi 3 za Azam, maana yake alikuwa pointi 7.
Saba hizo.
Simba alichukua ubingwa. Yanga kampiga mtu 5-1. Yanga kashinda 3-2. Azam kamfunga Yanga. Simba kafungwa na Yanga tena. Yanga bingwa. Ukipiga mahesabu na hapa kwamba Yanga na pointi nyingi kuliko Simba na Azam.
Ndio, ndio.
Huu ni mwaka ambao Azam amechukua ubingwa. Sawa eh? Alishinda huyu bwana 2-1, akashinda 1-0. Mechi ya kwanza Yanga na Azam draw. Mechi ya pili nafikiri Kimwaga huyu alipiga goli katikati ya uwanja.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Ukipiga mahesabu hapa Azam ana pointi nyingi kuliko Simba na Yanga. Azam bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe ukishinda mechi zako 4 kwenye ligi 80% unaweza ukawa bingwa. Sawa eh? Mjadala sasa unaokuja hapa. Simba ukiondoa hata angeshinda hizi mechi Simba, hata hizi mechi za yani angeongoza ili kundi, siri bado ubingwa asingeuchukua. Kwa sababu Namungo pacha, sijui nani pacha, kote kaacha 2-2. Miraji. Kwanza wewe mzee bora hujaongea? Au mpaka Kisugu awepo? Kisugu namdai kiwanja eka 4. Bana, nataka uongee hapa. Simba hata angechukua pointi hapa kwenye mechi za hizi mechi 4 asingekuwa bingwa. Kakumbwa na nini?
Hilo hata ukimuuliza mtoto mdogo leo hii alihitaji elimu kubwa sana. Kakumbwa na quality aliyokuwa nayo mwaka huu, kwa sababu quality ya Yanga no way doubt, hiyo chati ni zaidi ya hapo. Umeona bana?
Kwani Simba wameshuka kiwango au Yanga imeboreka zaidi?
Yanga imeboreka zaidi na Simba imeshuka kiwango. Yote mawili yanaenda hapo.
Simba imeshuka kiwango.
Kwa sababu Godi, Simba mwaka huu yagombania nafasi ya pili tunayojua sisi. Nafasi namba 7 kwa ubora duniani na ni Afrika. Ndio Simba tunayojua sisi. Kwa sababu kuna maswali, nafasi ya 7 kwa ubora Afrika ndio ya kupiga papatu papatu nafasi ya pili.
Nafasi ya ngapi? Nafasi ya 7 ile Afrika. Hii Simba hii.
Ndio nakuuliza, ndio Simba hii. Kwa hiyo ukiangalia hapo jibu lake ni kwamba quality ya Yanga iko juu na Simba ni mbovu. Hiyo haihitaji kwenda shule sana wala kuhitaji analysis kubwa. Ukija kwa Yanga, aina ya benchi la ufundi waliokuwa nayo, umeelewa bwana?
Utaongea.
President Engineer Hersi kwa maana ya kiongozi wao, umeona bwana? Mambo wanayoyafanya msimu wa pili huu, umeona bwana? Hahitaji tochi. Kuchaguliwa Engineer Hersi kuwa rais wa vilabu haijaja kwa bahati mbaya, Dodi. Watu wamemwangalia huyu kijana na vitu.
Na ndo vile pale. Ni one man army, anaenda front mwenyewe, amtumi mtu. Yupo Kongo.
Ubingwa, subiri basi kwanza. Ubingwa wa Yanga kutokana na engineer, si ndio hivyo?
Exactly, namba moja ndo kiongozi namba moja.
Baka husiki.
Nani?
Ibrahim Bacca.
Baka anahusika, ungeniambia
Why engineer?
swali zuri sana.
Yani engineer.
Swali zuri sana.
Gamondi hayupo.
Twende taratibu Dodi, twende taratibu.
Sawa.
Kwa nini engineer? Engineer huu msimu wa pili, msimu anawachukua kina Mayele, hawa walitubeza sana. Anaenda Kongo, anapiga picha, wanasema anapiga picha na wanajeshi. Anakuja Mayele hapa anatuletea Juma Shabani. Banga anatuletea, walibeza sana Juma Shabani pancha sio. Hao ndio wametusaidia kutupa ubingwa sisi. Msimu wa pili chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Hiyo moja, ngoja nakupa, ngoja twende taratibu.
Sawa.
Umenielewa bana? Msimu wa pili, umenielewa bana? Anamtoa Juma Shabani. Anamleta nani pale kutoka Afrika Magharibi? Anatoka Bangala. Anamleta nani pale? Kwa hiyo sifa namba moja au pongezi namba moja inaenda kwa rais, kwa sababu hata kocha anapokuja ana
Kwa hiyo tukubaliane kwamba ubingwa wa Yanga ni engineer.
exactly, no doubt. Hata kama kuna Yanga wenzangu, najua Simba wanaweza waka object hiyo.
Hapo akina Baka kule wahusiki.
Yanga wenzangu hapo. Baka anahusika, hata mimi shabiki nahusika.
Anahusika nini sasa? Baka anahusika nini?
Si ametoa mchango kama mchezaji?
Ile engineer ndio kila kitu.
Kwani Baka kaletwa na nani?
Ile Ibrahim Bacca ana kijimchanga chake kidogo.
Ngoja basi Miraji, mbona una nani? Tulia she. Baka kaletwa na nani?
Kaitwa na engineer. Ndio, mimi sina shida na wewe.
Ah, okay, nilijua nani.
Mchozi injinia ni Perezi.
Kwamba Ibrahim
Perezi, hebu tafsiri Perezi.
Injinia ni Perezi, Florentino Perez. Mafanikio ya Madrid yako miguuni mwa Florentino Perez.
Bwana mpe kahawa anywe godi.
Goli Mike kule. Bana sikiliza. Kwa hiyo Ibrahim Bacca, Djigui Diarra, sijui yule yao yao wana mchango wao kidogo.
Muuza kahawa mpe.
Au nanukunukuu vibaya.
Usipigishe shoti Joji. Usipigishe shoti. Umenielewa bwana? Kila mtu ana mchango. Nimekwambia hata mimi shabiki nina mchango.
Kwa hiyo maana yake engineer ni moja kati ya watu wenye mchango kwenye ubingwa.
Number one. Anasumbua kichwa sasa hivi ligi zote, viongozi wote. Ndio maana nimekuambia kuchaguliwa kuwa president wa nani wa vilabu haijaja kwa bahati mbaya.
Haya. Miraji, engineer pamoja. Tulia. Engineer
Na Dodi unapomtamka injinia malizia Florentino Perez wa Afrika.
Sawa sawa.
Florentino.
Perez wa Afrika.
Haya Miraji.
Injinia mimi naungana naye kwa kitu kimoja, yeye ni kama mzazi. Anavyomsajili Ibrahim Bacca, kitu anachokifanya Ibrahim Bacca ni maisha yake. Ibrahim Bacca, timiza majukumu yako, usitarajie kama siku zote utakuwa Yanga.
Ndio.
Ibrahim Bacca anatoka Afcon, kuna vilabu kibao kubwa vilikuwa vinamhitaji. Sifa pale haiji kwa injinia, inaanza kwa ubora wa nani? Wa Ibrahim Bacca.
Wabaka.
Injinia katimiza majukumu yake kumwandaa Ibrahim Bacca.
Kwa hiyo wapongezwe.
Wewe soma, hayo ni maisha yako.
Ndio.
Maana yake kitu anachokifanya kile Ibrahim Bacca, si ndio? Yale ni maisha yake. Lakini ukija kwenye undani wa Ibrahim Bacca ndo unakuja ana baba bora. Ndo nani? Ndo injinia. Kwa hiyo injinia anatimiza majukumu yake kama kiongozi.
Kama kiongozi. Kwa hiyo ana sifa yake.
Ibrahim ana sifa yake na Ibrahim Bacca ana sifa yake.
Bana, tunaendelea na maswali huko.
Brother, sometimes una akili sana.
Yanga, mimi binafsi, Yanga amefanikiwa kutokana na wachezaji loko, sio wa kimataifa. Simba na Azam, mimi kila mtu ana maoni yake. Wachezaji wao Simba na Azam wa loko na wachezaji wa loko wa ndani wa Yanga. Hebu nitajie mchezaji gani wa Simba wa loko, yani wa Tanzania, Mtanzania wa Simba ambaye akienda pale Yanga akamtoa mbongo wa Yanga pale akakaa yeye. Mtajie mchezaji mmoja wa Tanzania wa Simba ambaye akienda Yanga anamtoa mbongo mwenzake anakaa yeye. Mtajie mmoja.
Kwanza Dodi, nataka nilijibu swali lako. Kwanza, kitu cha kwanza kabla sijakujibu, nikuweke sawa kidogo katika hilo swali lako.
Sawa. Ndio.
Kwanza nitakwenda kulingana na mahitaji kwanza. Hilo kwanza ulijue.
Sawa.
Nitakujibu hilo swali lako.
Mahitaji gani unataka? Mabeki watatu nyuma unataka, Unataka viungo watano kati, unataka 3 nini nini nini, wewe unataka mfumo gani?
Mimi si mwalimu. Mimi si ni mwalimu. Na umeniambia nataka local, nataka player, local player kutoka Simba aje Yanga.
Mfumo wote unataka wewe. Mfumo wote unataka wewe. Mchukulie mtu mbovu akaingie kule. Ha?
Si ndio nataka local player kutoka Simba aje Yanga?
Ndio. Akamtoe local player kule.
Akamtoe local player kutoka Yanga.
Nani?
Si ndio? Kwanza nitaangalia mahitaji ya timu kutoka Simba, kuangalia kuna mapungufu gani kutoka Simba, kutoka Yanga, ili nimchukue mchezaji local aende Yanga, atoke Simba kwenda Yanga.
Sawa. Sawa, ndo angalia mapungufu.
Si ndio? Nitaondoka na Shabalala.
Akamtoe Kibabage.
Ndio brother.
Wewe
Akamtoa Kibabage. Sasa tunakwenda kwa namba. Tunakwenda kwa namba.
Kibabage ujue ulipo tupo ujue.
Ndio mimi siku sawa.
Kibabage ujue mbele yupo nyuma yupo ujue.
Sio tunakwenda kwa sawa.
Arudi kwa kutoa ujue Kibabage.
Tunakwenda kwa namba.
Kaa chini. Eh bana Godi. Godi. Godi anamtoa Kibabage. Hapo hapo.
Huyu ana matatizo sana.
Kaeni hapo hapo.
Huyu ana
Tunakwenda kwa namba.
Wewe Godi mji hapo hapo.
matatizo sana huyu. Kwanza
Wewe
Ngoja.
wewe umri wa Kibabage unaujua?
usiondoke, wewe usiondoke. Huyu anabaki. Haya mjibu.
Eji ya Kibabage unaijua mpaka sasa hivi?
Namba.
Hivi anakimbia kwa pesi ngapi uwanjani? Namna ambavyo anapambania
Mjibu, mjibu hapo, jibu, mjibu.
Sasa nataka nimwambie kitu kimoja.
kwenye ukabaji, kwenye ukabaji kati
Ngoja
Aongei huyo.
ya Kibabage na huyo nani huyo Shabalala, nani mkabaji mzuri?
ngoja. Shabalala. Okay, sasa nakwenda kwa experience, sawa? Mwangalie Kibabage njoo kwa Shabalala.
Nani beki mzuri kwenye ukabaji?
Sawa? Beki mzuri mimi nitakwambia Shabalala.
Shabalala ana matatizo mengi sana kwenye kukaba.
Kwa namba zinaongea.
Shabalala ana matatizo mengi kwenye ukabaji.
Namba zinaongea.
Kaka, namba zinazozungumza za Shabalala ni za kwenda kuflow juu, kwenda kumwaga mijalo mitungi.
Namba zinaongea. Sawa.
Hiyo ni ushambuliaji. Tunapozungumzia backline, unazungumzia sifa ya kwanza ya beki ni ukabaji. Sifa ya kwanza ya beki. Yaani beki usituambie wewe unajua sana kutoa.
Shabalala amekutana na mabeki wangapi?
Sikiliza ndugu yangu, beki kaka, wewe unamjua Trent Alexander-Arnold?
Shabalala amekutana na mabeki wangapi? Wewe unamjua mtu anayechezea Al Ahly anaitwa huyu striker Pesao.
Kama hicho nani?
Pesao si unamjua?
Pesao ni winga. Mimi nazungumzia fullback.
Sawa. Mimi nazungumza namna alivyokuwa na wakaba wa watu.
Sifa bane, wewe unawezaje kwa mfano sasa unawezaje kumzungumzia Sweka kwamba huyu Sweka mzuri kwenye ukabaji?
Yaani watu waliokuwa wanakutana nao kwenye namba. Nisikilize, nakwambia Shabalala kutokana na watu waliokuwa wanakutana nao kwenye namba yake.
Hivi tumzungumzie Sweka mzuri kwenye ukabaji?
Yaani watu waliokuwa wanakutana nao kwenye wing back yake anakutana nao.
Sweka hatuwezi kumzungumzia kaka, hatuwezi kumzungumzia Sweka kwenye ukabaji, hatuwezi kumzungumzia beki kwenye ushambuliaji.
Yule sio striker, yule ni mtu anayetokea pembeni.
Beki tunamzungumzia kwenye kukaba, Sweka tutamzungumzia kwenye kushambulia.
Sawa, sasa Shabalala ni beki.
Shabalala ni beki,
Anakutana na watu gani?
ndio anatakiwa akabe. Sasa Simba imeruhusu goli ngapi?
Sawa. Simba ameruhusu goli ngapi? Sasa tunaenda kwenye timu, lakini tunamuuliza kumwangalia mtu kama mtu.
Magoli mengi si yametoka kwa Shabalala bwana.
Si kweli, sio magoli mengi kutoka Shabalala.
Magoli mengi yametoka Simba upande wa kushoto msimu huu.
Subiri basi. Kwa hiyo wewe Kibabage unamtoa kwenye Yanga unamweka Shabalala.
Mimi namuingiza Shabalala.
Haya, kaa chini. Njoo Azam FC.
Kibabage huyo hapa sio huyo nimjua mimi.
Mchezaji gani wa Azam wa ndani ya nchi Mtanzania akienda Yanga anamtoa mtu anakaa yeye?
Yaani hilo kila mtu analijua, hata mtoto mdogo kimuuliza analijua hilo.
Aha. Ah.
Faisal Salum Feitoto.
Nani anamweka nje? Nani anamweka nje? Anamweka nje pale Yanga nani anacheza fei?
Mudathir haya. Mudathir haya.
Kwenye position ipi?
Au watajuana wenyewe
Kwenye position ipi?
Kwenye position ipi?
kama Pacome kama Aziz Ki.
Awe Aziz Ki, awe sina jibu swali.
Kwenye position ipi kwanza? Hata usitoe muda, kwenye position ipi?
Unamtoa nani pale? Mudathir haya unamtoa unamweka nani?
Kwenye position ipi?
Kwani anacheza kiungo gani? Wewe Mudathir haya anacheza Faisal anacheza kiungo gani?
Anacheza ndani namba 8.
Anasema mchezaji loko ambaye ni wa Kitanzania. Kasema mchezaji wa Kitanzania wa Yanga unamtoa nani?
Ebana, ngoja twende break kidogo, twende break kidogo wakati mada itaendelea.
Unamtoa.
Ebana, tumerudi tena. Sawa eh? Mjadala ni kwamba Yanga amefanikiwa kutokana na wachezaji wa ndani. Make hiyo hapa nyuma kote national team yeye. Bila yeye national team chali. Usanifahamu bwana. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwanza nyumbani. Sasa kuna baadhi ya timu wanatoka nje kwanza, huku ndani kama vile wanapaacha, lakini Engineer Hersi kitu bora kabisa ulichokifanya ni kuboresha ndani kwanza kabla ya wapi? Kabla ya nje. Sababu kila nikiangalia mimi hapa ni Faisal peke yake. Kwenye Faisal hapa mwenyewe kwa Faisal najiunga na huyu bwana kwamba Fei akija Yanga pale watajuana, sikiliza Godi,
Gani bwana Dodi? Dodi kwenye position gani? Atuwekee mfumo.
Watajuana.
Godi, nisikilize. Faisal Salum, cheza mfumo wote unaojua wewe.
Yeye anacheza.
Kama Pacome mtamsogeza huku mtajijua wenyewe, kama Aziz Ki atasogea chini. Fair za timu yoyote Tanzania, timu yoyote.
Tuache majungu, tuache chochote.
Kwenye yani Dodi, sio majungu Dodi.
Ngoja sawa.
Dodi nisikilize vizuri.
Kosa ngoja.
Ngoja kwa swala kwangu utaitwa.
Mimi ukishamwongelea mche
Wewe kaa chini. Kaa chini. Godi mimi naenda naye Godi. Tatizo la Fei ni moja tu.
kwenye position gani? Ehe.
Kazaliwa Zanzibar.
Wala sio tatizo.
Basi.
Hata Muda kazaliwa Zanzibar.
Fei ni Mtanzania, ndo tatizo.
Muda Dodi nisikilize.
Fei anaweza timu yote Tanzania.
Ibrahim Bacca kazaliwa Zanzibar. Sawa.
Fei Mzanzibari tuna kosa lake.
Muda Asili kazaliwa Zanzibar. Nisikilize Dodi.
Ah.
Bado usichanganye mafaili.
Kwa Fei wewe
Faisal kacheza Yanga. Nisikilize Dodi. Dodi, Faisal kacheza Yanga.
namsogeza Aziz Ki yule. Ah.
Sawa, kwenye position tofauti. Faisal kacheza namba 6 chini ya kocha mwenye Zaera, akawa anakula mikadi kila kukicha kama unavyomuona Putin wa Simba ule.
Sawa. Godi.
Akia Mungu nakwambia, kala kadi za njano za
Kwani namba 6 ya Yanga si alikuwa Abdulaziz Makame?
kaka.
Makame anachomeshwa mpaka karudishwa Fei.
Makame kamkuta Fei Yanga, Makame kamkuta Fei yuko Yanga.
Kachomeshwa mpaka kaekwa Fei pale.
Faisal alikuwa anacheza namba 6 kila mechi anakula yellow kadi. Akaja huyu Profesa Nabi. Nabi akamchukua Faisal akamjaribu kwanza namba 8. Kamchezesha namba 8, akaona huyu mtoto hapa namba 8 hapa mfai. Akamchukua akamsogeza namba 10. Faisal akaanza kuscore. Faisal unayemuona anatumika Azam ni matunda walioyaona kwa Profesa Nabi kwenye position ya namba 10. Yanga Afrika sisi, Profesa Nabi huyo huyo akawa anaumiza kichwa. Azizi kwenye ubora wake ni namba 10. Faisali kwenye ubora wake ni namba 10. Nani namtumia vizuri kwenye hiyo position? Baada ya minongono na mambo yote yaliyotokea, watu wakaona Azizi bwana anabanwa. Fei tupishe, mwache Azizi acheze namba 10.
Dodi, mimi subiri nikwambie kitu kimoja. Umesikia Dodi? Unajua sisi tuna tabia moja. Hawa viongozi wetu wanaoongoza mpira wetu, umeona katika hivi vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga, wana sifa zao kubwa. Kuna sehemu mpira wameufikisha na kuna mambo makubwa wanafanya, lakini vile vile kuna chuki wanatutengenezea.
Ndio.
Hizi chuki wanavyotutengenezea, tunapenda sana kuleta kishabiki. Mimi umeniuliza, kuna swali niuliza Stephane Aziz Ki, Chama na Faisal unamchukua nani?
Faisal. Ah.
Nikakwambia namchukua Fei. Simaanishi kama Stephane Aziz Ki ni mchezaji mbaya.
Sawa sawa.
Simaanishi kama Chama ni mchezaji mbaya.
Sawa sawa.
Ulitakiwa uniulize kwa nini unamchukua Faisal.
Haya, kwa nini unamchukua Faisal?
Faisal alivyokuwa Yanga, yeye na Stephane Aziz Ki wote walikuwa wanacheza namba hii, wote walikuwa wanacheza namba 10.
Position moja.
Chini unamkuta Bangala, unamkuta Lydia Ucho 6 na 8.
Yanga Afrika hiyo.
Mudathiri anaingia, Mola anaenda kumtoa Bangala pale.
Ah.
Ushanielewa? Fei alikuwa na namba kubwa kuliko Stephane Aziz Ki. Sikumbeza Stephane Aziz Ki kwa vitu vitatu mpaka viwili. Cha kwanza ni mchezaji wa kigeni, si ndio? Lazima azoe mazingira ya ndani. Umeona eh? Kwa hiyo kucheza kwa Fei simaanishi kama Stephane Aziz Ki kafeli.
Nakuelewa Miraji.
Sio, unaelewa? Maana yake alikuwa na vitu vingi sana kujifunza kwenye ligi yetu.
Ndio.
Ndio maana hata msimu huu unamuona alivyowaka. Sifa ambayo namchukua mimi Fei ni wachezaji wachache mno wanaotoka Simba au Yanga wanaokwenda Azam wakafaulu. Fei peke yake kafaulu.
Ndio.
Alienda Ramadhani Singano, hamna kitu.
Ndio.
Alienda Ngoma, hamna kitu.
Chirwa.
Alienda Chirwa, hamna kitu. Alienda Ajibu, hamna kitu.
Ila Fei kapenya.
Ngasa, Fei kapenya. Sijui unanielewa?
Ehe.
Sasa Fei sifa ya kupenya, na nikichukua namba za watu wengine mimi ndo naenda kumpatiki ya Fei, kwangu mimi naondoka na Fei. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na unaponizungumzia Fei kwa sasa hivi, hata kama akirudi Yanga hachezi, hiyo inakuja ni chuki.
Eh.
Hauongei mpira.
Godi.
Mimi sina chuki bwana wewe.
Una chuki vipi Godi?
Mimi sina chuki.
Una chuki vipi?
Mimi sina chuki, mimi naenda kwenye namba 8.
Ah basi. Ah, msikie.
Namba 10 saa hizi Azizi na Fei aweke.
Sikiliza nondo. Sikiliza nondo.
Nondo zake
Sijui unanielewa?
Sikiliza nondo.
aweke za Fei na Azizi sasa hivi
Dodi, wewe Dodi.
Godi, naomba ni object hizo nondo.
aweke.
Hii inakuja chuki.
Wewe bwana wewe Dodi nini wewe?
Dodi.
Wewe huyu anakuambia kitu gani ambacho unakielewa hapa? Kitu gani ambacho anakwambia kwa Azizi sasa hivi na Faisali kwenye namba 10?
Wewe uelewi. Azizi anakaba.
Hivi Azizi kaipeleka Yanga robo finali, Faisali kaipeleka Azam wapi? Hiyo kwenye kaka, Azizi kaipa ubingwa Yanga, Fei kaipa nini Azam?
Nimekwambia Godi.
Kaka,
Kosa la Fei kazaliwa Zanzibar.
Wala sio kosa lake.
Hospitali ya Mnazi Mmoja.
Zanzibar kazaliwa Mudasiri.
Tunamjua, yani Fei tunamjua.
Zanzibar kazaliwa. Zanzibar wamezaliwa watu wengi tu.
We, angetoka Kenya hiyo.
Na wanafanya kazi zao na wanapewa heshima. Faisal kwa Yanga nafasi hana.
Si hatupendi vyetu Godi. Basi haya, endelea. Subiri.
Faisal kwa Yanga nafasi hana. Yaani hilo ukae ujue. Sio kwa mzawa wala kaka, mimi na wasiwasi gani wakati namba ninazo?
Hata wasiwasi huo unaongea.
Weka namba 8 tu.
Dodi.
Utaipata vipi nafasi ya pili?
Nafasi upati.
Ya pili. Kwa nini? Kwa nini?
Sasa timu unayo?
Tunataka tukae tujadili.
Mo ana hela. Mo hela. Endelea, Subiri sasa.
Huyu anatoa sababu. Anaitoa sababu, si ndio? Faisal kaifanyia nini Azam? Si ndio? Kaifanyia nini Azam, si ndio? Anashindwa kuelewa kitu kimoja. Chama hizo namba unazoziona wewe, Simba anashika nafasi ya 5 mpaka ya 7. Nenda katika mchezaji aliofanyia makubwa Simba ni nani?
Chama.
Mbona sikumtaja Chama? Hiyo sio sababu Dodi.
Unajua Miraji wewe. Yaani wewe pia unajua.
Hiyo sio sababu.
Na huyu anaongea fakti.
Dodi. Faisal anatoka Zanzibari. Faisal katoka Yanga na chuki.
Dodi.
Ndio maana hii chuki mpaka sasa hivi namtafuna Faisal, watu wataki kukubali uwezo wa Faisal.
Dodi.
Sisi tumemuimba Saido, kafunga goli 16. Nisikiliza.
Na nje ya Tanzania timu yoyote anacheza. Tuache roho mbaya.
Faisal
anacheza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania hii timu yoyote anacheza.
Waambie wewe ni nani, jitambulishe.
Mimi naitwa Mohamed bin Salum Chembela au mzee wa kibuyu wa Yanga. Nasema Faisal anacheza popote. Tuache chuki.
Kwa hiyo hata Yanga anacheza sasa.
Yanga hawezi kucheza. Yanga Faisal hawezi kucheza. Faisal Yanga hawezi kucheza. Angalia namba Aziz Ki, angalia namba Faisal. Faisal Yanga hawezi kucheza. Faisal Yanga hawezi kucheza.
Kocha ndio alikuwa anamweka nje, lakini Faisal anacheza. Anacheza.
Kwa uwezo wake.
Mara ngapi Faisal ilikuwa anakaa benchi akiletwa yeye anatoa matokeo. Acheni unafiki.
Dodi.
Mechi na mbili
Yanga.
Chukua mic ile pale.
Nichukue mic nini na hii ipo. Yanga. Yanga anakaa nje Faisal.
Sasa kama kuyokoa Yanga na Moringa kaiokoa Yanga.
Nabi,
Sasa shangaa kuiokoa Yanga hata Moringa kaiokoa Hata Moringa kaiokoa Yanga.
Yanga. Ndio.
Hali ikiwa mbaya.
Mmoja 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 mmoja.
Anatoa matokeo. Mechi ngapi? Angalieni mechi ngapi? Mechi ngapi Faisal katuokoa?
Mimi nimesema kosa la Fei. Kazaliwa Mnazi Mmoja Zanzibar.
Mtume akubariki kwao.
Kwani muda na Fei. Muda na Fei nani yuko juu ya mwenzake? Muda na Fei.
Muda na Fei?
Yaani nani?
Kwenye namba 8. Kwenye namba 8. Muda zaidi. Angalia namba 8 ya muda.
Chuki.
Hautaki basi.
Hizo chuki.
Wewe muda asili ya basi. Kwenye ubora wake. Anawaua TP Mazembe.
Hilo swali. Ngoja Godi.
Godi mimi sitaki.
Godi.
Mimi Sikiliza.
Godi.
Mimi sehemu moja.
Mimi.
Wewe.
Naongea na wachezaji wote.
Sawa.
Hilo swali lako unalosema hapa. Kwa mfano, siku ukiwa na muda wawili tu, muda mwenyewe anakupigia wewe vibao.
Mimi huyo mkali wangu, huyo muda.
Sasa siku muulize huyo muda.
Hey, mwanangu. Narudia tena Dodi.
Muda mwenyewe akubali.
Kwenye namba 8. Kwenye namba 8.
Hawezi kukubali.
Nisikilize.
Hapo maneno au?
Wewe Dodi ya mambo anasema leo hata ukimuuliza Sunday Manara kompyuta kamuulize kuhusu Kibadeni, atamwongelea vipi Kibadeni?
Kiungo bora sasa hivi?
Kwa Tanzania wa ndani uloko kiungo bora wa muda kwa sasa hivi.
Sasa kwa muda wote kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Umeipata wapi hiyo?
Ni Feitoto.
Anasema muda.
Umeipata wapi hiyo?
Kiungo bora sasa hivi ndio kiungo bora wa ndani.
Muda Anasema muda.
Wa kwako.
Ndio kiungo bora wa ndani.
Hapo hizo zake za Azamu.
Tuache chuki.
Yanga
Kiungo bora wa ndani wa kwa sasa hivi, kiungo bora kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi kiungo bora ni Mtanzania.
Subiri nimuongezee.
Dodi.
Subiri muongezee. Subiri muongezee. Naungana naye.
Kwa vigezo gani?
Msimu wa mwisho Fei kabla hajaleta utata na Yanga. Kiungo bora alikuwa nani?
Faisal.
Faisal Salum. Nitajie kuna kiungo gani wa ndani hapa loko anafikia namba za Fei?
Kwa nini usimpe kiungo bora wa namba? Fei ndio kiungo bora wa muda wote wa ndani.
Kazaliwa Zanzibar.
Na muda kazaliwa Mbagala.
Mnazi mmoja.
Kwanza wewe.
Mudathir kazaliwa Mbagala.
Kwanza
Kwani muda kazaliwa Mbagala?
Unamsikia swali lake Miraji?
Nimemsikia anazungumzia last season.
Anasemaje? Ndio.
Last season sio hii. Miraji, nisikilize vizuri. Feisal anacheza ligi ya ndani na anacheza mashindano ya kimataifa. Hakuna mwaka ambao katika hii miaka 5 amekosa kucheza mashindano ya kimataifa.
Tuache.
Mchukue Feisal, mchukue Mudathir. Nani anafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Unapozungumzia mashindano ya kimataifa, hiyo timu alikopo Fei hasogei
Miraji bado hujajibu.
Unaona?
huko.
Unaona? Unaona?
Kwani Yanga kimataifa hajawahi kucheza?
Unaona anapokuwa kama popcorn.
Kwanza umenielewa?
Unaona anapokuwa kama popcorn.
Naongezea kitu hapo, naomba niongezee.
Wewe ongea tu hapo.
Naomba niongeze, samahani kidogo.
Mimi nimemuuliza swali
Wewe ongea tu.
Ngoja niongeze.
Haya, uliza.
Godi.
Endelea.
Naongezea kitu ambacho Miraji hajaongezea, mimi naongezea. Hichi kigeni.
Ongezea, ongezea.
Anakuja kocha wa mwalimu wa timu ya taifa aliyechezea nani timu ya taifa ya Nigeria, Emmanuel Amunike. Sawa, anamuita Fei kwenye timu ya taifa, nenda naye wapi? Afconi. Anasema huyu ndio kiungo bora kwa wachezaji wa ndani ambaye anaweza akacheza Barcelona.
Sasa yule naye mtu. Kwani yule naye nani?
Unanielewa? Akacheza Barcelona.
Yule naye mtu ana maba yake.
Kwani hakuwa wachezaji wengine?
Dodi, kwani Amunike naye?
Alizungumza Amunike.
Amunike naye mtu ana maba yake.
Ujue Godi kuna kitu kimoja.
Kila kwani wewe kaja Benchika hapa.
Amunike si binadamu kama wewe anamuona yeye Amunike.
National team namba 8 nani?
Kaja Benchika hapa hajasema Onana mtu.
Nani ya Nigeria?
National team namba 8 nani?
Kaja Benchika hapa hajasema Onana mtu.
National team namba 8 nani?
Benchika kaja hapa anasema mchezaji Onana.
Ya timu gani?
Wewe unashangaa nini hapa?
Tanzania.
Kaa chini.
Sio unaongea vitu gani?
Sasa mtajie namba 8 wa Tanzania.
Tafuta timu ya kuzungumza.
Mtajie namba 8 wa timu ya taifa ya Tanzania.
Nisikilize sasa. Nakuja jibu lako hilo hilo.
Hivyo tena.
National timu hiyo ya timu ya taifa Tanzania. Kaka, kocha wa timu ya taifa anamchukua
Kwanza mtajie nani?
anacheza Feisal.
Muda hayupo.
Nakupa sasa mfumo wa mwalimu wako Dodi. Mwalimu wako anachukua fullback wa kulia wa Uingereza ule, si nani anaitwa nani yule beki wa Uingereza?
Tanzania ni jambo lao kubwa sana duniani hapa.
Haji Mnoga. Kocha wako anamchukua Haji Mnoga anamweka ndani.
Chuki ya wachezaji ya mashabiki wa Tanzania.
Haji Mnoga anamchukua Nova ambaye anaweza kucheza namba 6 anamweka fullback ya kushoto.
Hiyo ni ipo kubwa. Wachezaji wangapi?
Kaka, ukiuliza swali kama hilo Dodi, kwenye huo mfumo wa kocha wako anayependa kukaba, Feisal lazima acheze chini.
Kwa hiyo Feisal anawekwa nje na muda.
Kama kocha ana akili timamu, kocha anatakiwa amtumie Feisal namba 10, Mudathir namba 8. Kwenye namba 8 Feisal anakaa nje kwa muda. Kwenye namba 8 Feisal anakaa nje kwa Mudathir. Kwenye namba 8.
Kwenye namba 8.
Kwenye namba 8.
Subiri, subiri.
Kwenye namba 8.
Subiri, subiri. Jamani, na nyinyi yote mpo. Nyinyi yote hawa mimi siwataki hawa. Hawa siwataki tena. Subiri basi.
Kocha wa timu ya taifa anamchukua Haji Mnoga.
Subiri. Subiri basi kwanza. Subiri.
Haji Mnoga acheze kiungo.
Subiri basi kwanza. Mimi hawa siwataki. Nyie nao si mpo hapa, mpo. Jamani, Feisal na muda anayekaa nje nani?
Mpira wanahitaji elimu kubwa sana. Wape mic.
Feisal na Mudathir Yahya anayekaa nje na
Adeka, yani sikiliza nikwambie, mimi na yangu machache tu. Fei sasa hivi wanamchukia kwa sababu katoka. Ingekuwa hajatoka wasingemchukia. Na hata huyo Mudathir huyo mnansifia sasa hivi kwa sababu yupo.
Simba huyo, Simba huyo, Simba huyo, Simba huyo, huyo Simba huyo,
Mnansifia Mudathir kwa sababu yupo. Angekuwa ametoka mngemchukia.
huyo mama Simba huyo.
Naambia ukweli.
Tamu bwana.
Simba huyo. Simba huyo. Kwa hiyo maana yake alitafutia watu wa pembeni, kumbe mtu tayari kashapangwa.
Na wekea ulinzi.
Nani Maele sasa hamchukii?
Na kuwekea ulinzi.
Mama Mama Simba huyo, huyo mama Simba huyo.
Hamchukii, mnamchukia. Mnamchukia. Mnatoka povu kwa sababu ya Fei. Umesikia? Sisi tuseme kabisa niondoke, naongea ukweli.
Leo hii Fei mchezaji mbaya leo.
Fei mchezaji mzuri sana na anaweza akacheza timu yoyote.
Ana goli 15. Alafu Mtanzania.
Tanzania mnamchukia, mnamtaka nani? Mnataka watu wa pembeni wa nje, mnaacha wazaa.
Dodi huyo Simba mama. Dodi unafurahia mama Simba huyo. Mama Simba huyo. Yaani unaona mtelekezwa kabisa. Muulize mama namba gani yeye acheze Simba zamani.
Bana sikiliza bwana wewe. Bana imeisha. Mjadala.
Ngoja tuongezeke.
Mwache Dosa amalizie Dosa. Anamaliza Dosa tunafunga.
Mwache Dosa.
Dosa ndio wa mwisho.
Mwache Dosa sasa.
Dodi.
Dosa wa mwisho.
Dodi. Eh bwana, mimi nataka nichangie kidogo.
Ka. Mtapole amevukiwa masomo kwa pembeni.
Maeneo ya mpira yamegawanyika sana Dodi.
Sawa. Haraka haraka haraka.
Mchezaji anapimwa kwa mambo matatu.
Muda wa kuswali.
Kuna quality, Kuna experience, kuna exposure. Angalia mchango wa mchezaji bora. Unamuona leo hii tunasema Vinicius Junior anakwenda kuwa Ballon d'Or. Sio kwa sababu ya kushinda La Liga. Moja ya sababu unakwenda kumpeleka Vinicius Junior kwa Ballon d'Or ni kwa sababu mashindano ya kimataifa.
Safi kabisa bwana Dosa. Safi kabisa bwana Dosa.
Sijui unanielewa? Tuje kwenye namba za mashindano ya kimataifa, Faisal Salum mchango wake ukoje?
Mwelewe. Mchezaji bora hapatikani kwenye ligi ya ndani peke yake.
Dodi, usilete ya
Dosa.
Mchezaji bora hawezi kupatikana kwenye ligi ya ndani peke yake.
mambo kwa sababu wewe ni mtumishi wa Azam.
Ah?
Usilete kabisa ya mambo.
Hapana. No, no, no. No, no, no.
Aha.
Mimi mtumishi wa Azam sikatai.
Aha.
Ehe.
Na mimi timu yangu ni Majimaji ya Songea, najijua.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa eh?
Mudathiri, ngoja.
Kuhusu Faisal Salum.
Unakuja kwenye mabao, mchango wa mabao.
Faisal Salum.
Kawaida sana.
Sawa, mchango wa mabao.
Kawaida sana huyo. Nani?
Bana, sikiliza. Huu mjadala umekuwa mzito. Mudathiri wewe mwanangu sana tu. Faisal mwanangu tu sana. Hapa tulikuwa kwenye majungu. Haya mazungumzo tu. Sawa eh? Mtuachie mazungumzo yetu wenyewe. Nyinyi hayawahusu. Kwa leo mjadala umeshindikana hapa.
Haipo. Yule msaliti kwetu.
Ila ninachokwambia mimi, hiyo TV wewe
Wewe unaongea kitu gani?
kila wiki unapata huo utamu na mada tofauti tofauti.
Yaani kupe kiki mjini. Sasa wewe kwa nini umekuwa kiki?
Sawa eh? Mada inayokuja sasa, mada inayokuja.
Wewe mzee vipi?
Jamal Abbas aka mada kwa hiyo kule mkesi.
Unabisha tuanze.
Jina langu ipo mada kwa hiyo kule kesi. Chao imeisha. Hebu fikiria Simba na Yanga walivyo. Yaani hapa sisi tushamaliza, lakini angalia kule. Balaa linaendelea. Simba na Yanga wana jema, mambo yao hayaishi. Bana chao. Dodi hapa. Ilikuwa na masubiri yenye.